Influence mingi unapata ngoma zile za Vybz zinachocha vijana huku sana.
Ni cha vijana mtaani.
Vile umesema tu, unapata kuna time fulani pale hivyo Kayole ulikuwa unapata vijana manze wamechora Vybz hapo hivyo kwa ukuta wanaabudiwa.
E, ni kama anabudiwa. Unajua Vybz Kartel tumeona in recent years ngoma zake, video zake zenye amekuwa akishoot. Unapata anatoa video, yes ni video lakini inakuja ni style of movie.
Ni raw.
Unapata anachukua anafanya vitu fulani kwa vida
Zinachochea.
yani zinachochea vijana. So it's like jamaa anajiona superstar. Jamaa anajua akipiga crime ni nini ndio atafaidika nayo. Hapana, kumbe anasahau jamaa anapiga tu video tu. Ni vitu ziko behind the scenes.
Kweli.
Unaona? Alafu pia unajua pia alafu unajua pia after pia Vybz Kartel kushikwa.
Ni ile tu anataka video ikuwe at least tamu.
So pia ikapata hiyo moral. So wakaona hii kushikwa hii ni kama wewe ni superstar. Uko ndani, uko kwa jela, but unapiga bado vida zako, unapiga bado music yako.
Music.
So kila mtu anataka kama yeye. Kila mtu anataka tu akopi tu style yake venye tu wako venye yako.
True.
Yani ilifika at a point whereby jamaa tena mwanamwabudu manze.
Na vile umesema tu kweli, unaona Vybz ukiangalia life history yake mostly vile ukiangalia ngoma zake most unapata gani zile zinachochea. Kama for example ukiangalia ile nini, ile kuna ngoma fulani anakoga ametoa inaitwa Who Trick Him.
Utrike me.
Who Trick Him umeona?
Nimeona.
Blackberry. Blackberry umeicheki, kama hujaiona video enda uone.
Unaona video ndo angalia video za huyu jamaa.
Unapata gani video fulani inachochea, yani kwa street kuna jeshi fulani unapataga ilienda ikachokoza jeshi ya mtaa fulani.
Fulani.
Alafu unapata hiyo jeshi imechokozwa inaenda inaita jeshi ingine, jeshi yao.
Shingi.
Wanaenda wanaingia vita. So unapata kwa street pia vijana wakiona hivyo inakuwa ni wanataka kucopy hiyo style.
Pia wanataka kukopi hiyo style
But hawajui ule jamaa ni video tu na shoot, at least ngoma ikuwe na meaning fulani ama utamu fulani. So wewe unafikiria Kenya sahii, vile Mike Sonko alishaamua wako in agreement Vybz anafai kukam Kenya.
Tamu fulani. Anafaa kwa Mkenya by the way, anafaa kuja Kenya.
Unafikiria situation ya Kenya itakuwaje siku?
Akikuja Kenya itakuwa ni noma. So mapromoters manze hapo nje mnatuweka.
Mnatuweka sana bana, tunangoja date.
Mapromoters wengi.
Wanatuambia ni siku gani bana, watu waanze kujipanga.
Mimi ni wana pesa yangu ningeekelea.
Yo, what's up guys, Nikolo hapo hivyo na leo tumerudi na Creative Television podcast bado, na leo nikaa tuko na story interesting sana, tunafundisha ma youth man. Yeah man. So Pinches ni aje man?
Mimi niko fiti sana.
For fresh.
Ni co-host kama kawaida Pinches, na kwa majina naitwa Peter Ochieng. Naweza nitambua kama Pinches lugha ya mtaani.
Yeah man.
Naweza ni follow pale kwa Facebook at Pinches, Instagram the same pia.
True that.
Au sio?
Yeah man. So leo jana tumepiga show ingine moja hatari hapa hivi. Tulikuwa na Ghetto Youth.
Niliona leo tulikuwa
Alitufundisha mambo mingi mbaya sana.
alifunza boy pale nje mtaani. So unajua wewe kama boy, ile ilikuwa story yake kama kijana. Wewe kawe ni kijana hapo nje, wewe kawe ni mghetto youth man, story yako ni gani hapo nje mtaani?
True that.
So ndio kwa maana tuko na hii platform ya television.
Yeah man.
So sisi tuko free. So kama unasikia kama uko na riba ya kushare out na wase, wewe unaweza come through na tu vibe, au sio?
Yeah man. Nimenotice kuna vijana hapa street wamekosa platform ya kujiexpress. Unapata youth man anapitia kitu fulani yenye anatamani kushare but anakosa place ya kuishare.
Anakosa pesa kushare,
Unaona? Na ndio maana tunasemaga Creative Television iko hapa hivi. If any case uko na story touching pale hivyo ama uko na teachings yoyote unadai kufundisha wasee kwa street, tuko hapa hivi.
Tuko hapa hivi. Tuko hapa sababu yenyu.
Yeah, so tunasema kwa wale viewers wetu wageni ama ule mwenye ana feel story zetu zi vibe sana, unaweza subscribe na ufinye notification bell ndo tukipost video yote ana notify, si ndio?
Notify, au sio?
Yeah man. So leo tulikuwa na story fulani hapa hivi deadly na mayouth watalearn. Kuna wale wataona nikaa tunaongea ufala lakini bado tutakuwa tuna teach, si ndio?
Tuko tunafunza pia.
Yeah, so leo tunapeleka watu pale Jamaica.
Awolan.
Yeah man. Yeah, so
Na tukiangalia pia Jamaica wako well known kama tumekuwa na wasanii huko, madancehall artist wametoka Jamaica, hizi mareggae artist pia wanatoka Jamaica. So Jamaica pia ni country mzuri pia. Unajua mimi nilikuwa najua Jamaica iko Africa.
By the way, mimi nilikuwa najuanga hata Jamaica iko Africa. Kujanga kufuatilia nikakujanga kunotice ni ma-Africans walihamanga.
Waliamaga tu.
Wakaenda kujipataga huko katikati ya South America na North America. Unajua nchi yao pia inakuwaga ni island.
Inanga ni island pia.
Eh, ni ka island, lakini wanafanyaga hawa jamaa hujituma mbaya.
Haja hujituma. Hujitumanga sana.
Hiyo nchi unajuanga na nini famous, unajuanga nayo nchi ni nini?
Eh, madem.
Madem ndo wanakuwaga nao.
Jamaican, Caribbean girls.
Ujai notice hata nini wana provide weed safi?
Ai, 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 ai. Wako na vitu safi safi pia. Jamaica pia wako well known kwa vitu mingi.
Ma high grade ukidai ni
Ma high grade ukidai pia ni huko. Hao ndio masupply wakubwa. Lakini Jamaica wanawanga ni wazungu, lakini by blood nao ni ma Africans.
Ma Africans.
Ni ma Africans tu.
But majority wanakuwaga ni black skin.
Wanawanga blacks, eh.
Eh, wanakuwaga blacks. So vile nimesema tu walikuwaga ni ma-Africans, but I think sijui walijipataje huko, lakini ma-Africans.
Ah, ni ma Africans.
Juu hata ukiangalia hiyo nchi inakuwaga ni ka island iko katikati ya maji. So hawezi predict hawa jamani wa hiyo nchi.
Ndio sasa. Ndio hiyo nchi.
Eh.
Eh. Wanahanga tu outcast.
Eh, outcast. So hapo hivyo wanakuwaga wameproduce vile umesema tu, hiyo Jamaica imeproduce wa artist wa deadly, Wenye wanasikika worldwide.
Wa deadly. Wanasika worldwide. Tuko na pale kwanza World Boss.
Eh, tuko na World Boss, tuko na Konshens, tuko na Tommy Lee, tuko na Popcaan, tuko na, yani wasanii ni wengi.
Tommy Lee. Popcaan. Wasanii ni wengi pale Jamaica.
Ushai notice kuna time fulani Kenya hatukuwa tunasikiza ngoma zetu?
Eh, nakumbuka.
Tulikuwa tunasikiza tu ngoma za Jamaica sana
Za Jamaica sana. Hata up to date pia.
Sana. Up to date, ndio.
Tunasikia bado ngoma zao.
So I think Jamaica imekuwa ni nchi fulani imerule world for some times pia.
Eh, ni imerule world for sometimes pia through musical industry.
Through wasanii, ndio,
Eh. Through music industry tunapata wasanii wengi wana style ya Jamaica pia. Na pia tukiongelea Jamaica pia labda tuongelee Vybz Kartel.
Eh, msanii Vybz Kartel, hata hiyo ndo nilikuwa na feel tuongelee huyo msee.
Eh, anaitwa
Ni msee fulani pia amejituma sana.
Amejituma sana sana.
But nilikuja kunotice vile mimi husema tu kuomoka by the way deadline. Sijui kama umeona video za Vybz Kartel kama bado alikuwa mjama bado anajituma.
Inanga deadline. Ni jani.
Ni jana.
Eh, na ni God manze.
Na ni msee nimesikia nimeona story ya msee, ni msee alianza kuandika ngoma akiwa 12 11 years.
Eh, 11 years.
11 years jamaa alikuwa ashaanza kuandika mangoma zake.
Eh, una imagine kwa 11 years, wewe kwa 11 years ulikuwa unafanyanga nini?
11 years, man. Hata sikumbuki.
Juu wewe niambie jamaa anaandika lyrics kuanzia 11 years old. So huyu jamaa by the time anafika 40, sasa 46, kitu kama 46 hapo.
49.
49.
Eh.
Huyu jamaa sasa yako mbali sana. Haizi fikiwa.
47 kama sijakosea.
Haizi fikiwa, ndio kwa anajiita World Boss. Unajua nimefuatilia story yake sana sana, alikuwa inspired na Buju Banton.
Oh, Buju Banton ndo alikuwa
Alikuwa ni kama idol wake. So unapata through musical career yake, mtu amekuwa akiinspire sana ni huyu Buju Banton, pia amekuwa idol wake.
Oh.
Eh. So tukiangalia early life yake pia ni mtu mwenye amegrow in tough situation pia.
Jamaa amekuwa akiumia.
Amekuwa akiumia. Ukiangalia ngoma zake sana sana vitu zanaongelelea, anaongelea through life situations, anaongelea through pia ghetto youth pia, vile venye wana venye nakatu situation venye nakatu.
True. Vybz amekuwa ni msee yani amejituma, amefocus.
Amejituma na amefocus pia.
Na hata ukiangalia huyu msee ndo jo ni msee amekuwa akijituma. Kuna time moja jamaa aliingia jela.
Eh, nakumbuka Hakuacha kuimba.
Hakuwahi acha kuimba. Jamaa alikuwa anaimba tu, alikuwa anaimba tu hata kama atoi video, lakini alikuwa na produce mangoma.
Ako na produce mangoma pia. So unajua ngoma zake, ukisikia sikia ngoma zake pia, hata mimi nimekuwa fan wake from since. Na ukiangalia Vybz Kartel early 2000s akiwa akigrow grow kwa music industry, ni mtu mwenye ngoma zake zimekuwa zikuwa hit songs pia.
Lete simu yangu hapa.
So unapata through musical industry yake unapata kuna zile ngoma zenye ametoa zenye zinaelimisha mayouth pale mtaani. So kuna zile vitu amekuwa akiongelelea ongelelea. So unapata kuna ngoma zingine tu mingi mingi tu. So pata sasa watu wanajaribu kuangalia lyrics zake wanasema huyu jamaa ana make sense.
So Vybz Kartel wewe unamchukuliaje?
Mimi Vybz Kartel nikimchukulia, apart from he being a musical artist, ni mtu mwenye pia amefunza vijana. Influence yake, tukiangalia influence yake pia, amefunza watu wengi sana.
Mi Vybz Kartel nilianza kumjulia nikiwa class 6.
Class 6.
Ndio nilianza kusikiza ngoma za huyu msee. I think ilikuwa ni back then 20, I think 28.
Kitambo.
28 ndo nimeanza kujua Vybz.
Eh.
So ni jamaa alikuwa ameni inspire sana. Na hiyo time kuwa najuanga Vybz na sikuwa najua the real name.
Oh,
Nilikuja kujua jina huyo msee baadaye.
Baadaye.
Kujanga kujua jamaa anaitwa Adidja Palmer.
Eh, tu Adidja Palmer. So hata Kenya unapata watu wengi wanacopy hadi jina yake. Ndio mjamaa kuwe the real boss, unapata hadi Wakenya pia wamecopy hiyo Palmer name. Pata mjamaa anajiita Palmer, mjamaa anajiita Adidja Azim Palmer, mjamaa anajiita Adi Innocent, jamaa pia anajiita Vybz Kartel.
So umeona hata mimi jina yangu ya Facebook.
Hata wewe unajiita Adi Austin.
Ushaijua mimi naitwaje? Adi Austin. Na hiyo Adi by then nilitoanga kwa ile ngoma yake fulani ya Rambo Kanambo. Hapo ndo mali nilichuna hiyo nini. Unajua kuna time fulani ulikuwaga ukiregister jina yako Facebook, after some weeks ukienda kusearch hiyo jina yako unapata wasee ni wengi na hiyo jina.
Ulichuna hiyo Na hiyo jina.
Sasa mi kuna time nilikuwa nimekaa nimetulia nikasikiza ngoma yao msee, kuna kuwaga na hiyo lyrics ya mwanzo jamaa utajanga Adi.
Adi.
Adi Austin.
So ukajiita Adi Austin.
Eh. So nikafurahia sana, nikaona ni kama jo niko karibu na Vybz.
Eh, karibu na Vybz. Hata kuna mtu mwingine anajitanga photocopy ya Vybz Kartel. Eh, ni photocopy ya Vybz Kartel, ana feel ni kama yani mjamaa tu anapata heshima zake tu. Na pia tukiangalia music career yake pia tunapata ngoma zake zimekuwa hit song sana.
True.
Ukiangalia ngoma kama Clarks, kuna ngoma alitoa kama Fever, unapata ni ngoma zimekuwa hit songs.
Zimekuwa hit song
Yani zimekuwa popular sana. So ni jamaa amepiga breakthrough akiwa jela, na by the time anatoka jela pia amepiga breakthrough. So ni world boss pia.
Mbaya sana. Ni world boss. No jamaa hata hiyo jina pia inamfaa sababu huyo jamaa ndo apate hiyo jina. Unajua ni msanii alikuwa ana think higher. Ana think outside the box. Unapata huyo jamaa alikuwa anaandika lyrics but unapata collab anapigana wasee wa nchi zingine.
Anapiga na nchi nyingine. Na tukiangalia pia music industry yake tunapata alikuja akaunda Gaza Empire.
Gaza, eh.
Akakuja akasaini watu kama kina Popcaan pale.
Kana, Tommy Lee alikuwa hapo.
Walikuwa ndani. So unapata through yeye tunapata wasanii wengi wametoka kwa jina yake. So ana deserve kuitwa world boss.
But sasa kulikuwaga na beef fulani hapa hivi ya Gaza na Gully. Gully si kulikuwaga na ule nani Mavado.
Kulikuwa na Mavado lakini sijui vile walimalizanga na hiyo nini ya beef yao.
Na beef ilianzaje?
Asile tu kujuta tunatambua yani nani deadly.
Kila mtu anataka kuwe
Kila mtu kujua mtu ana rule the streets.
Oh.
Unajua streets ikisema huyu jamaa fulani na ndo ni mdeadly, lazima uko na maadui pia. So kuna mtu pia anasema, ah, hapana, mimi pia mimi na feel mimi ndo king of the dance hall. So pia anafaa kuwa anajulikana tu.
Unajua kuna siku moja jamaa wamevutana na nani na huyo
Mavado. Hadi kwa stage. Nakumbuka ilikuwa live concert flood.
Manzejo ilichoma.
Walichoma. Lakini kila mtu ako na mafans wake.
Kila mtu alikuwa
Though Vybz Kartel nayo ako na fans wengi. Apart from Jamaica, hapa Kenya pia tunapata kuna mafans wengi sana.
But bado nimekuja ku notice nani pia na mafan.
Nani pia kuna mafans?
Huyo Mavado.
Mavado pia kuna mafans pia.
Mavado pia na mafan wengi mbaya sana. Na unapata kwa street huko Jamaica ulikuwa unapata hadi kulikuwa na watu wana strike.
Watu wana strike juu yake.
Ni mbogi gani inatambulika?
Mbogi inatambulika. Lakini unapata sasa, unapata through hii Gaza, unapata pia apart from pia kuimba kulikuwa na rumors pia, unapata pia walikuwa wanafanya vitu mbaya mbaya, kuzisha kitu kama murder, rape na walikuwa kama drug dealers. So unapata ni ndio kwa ashikwe akuja afungue hizo miaka alifungwa zote. Unapata alikuwa ni ilikuwa apart from music pia kuna nafanya vitu mbaya mbaya, unajua hivyo.
Kweli.
Na pia tunaona influence yake pia hapa Kenya pia ime influence hapa Kenya pia.
Ime influence Kenya, ime influence Kenya sana.
I can remember back days.
Na ushaijuanga Kartel sibling wao kweli?
Si mimi najua tu hadi
Sibling wa yani ma brother na sister.
Brother na sister asijaijua.
Wako. Vybz Kartel akona Maureen Palmer na Nelson.
Wako. Oh, na Nelson Palmer. Na hawa waimbi.
Hawa waimbi. Sasa wao ni sister na brother.
Oh, okay. Na sister na brother. Eh, mimi hata sasa siwajui.
Alafu mother Vybz alikuwa anaitwa Teresa.
Teresa.
Mother mwingine au jisikia mbaya.
Eh, ujisikie sana jana.
Alizaa King.
Uliza King, unajua sana kula fruit.
So vile umesema vile Vybz Kartel ana inspire mayouth wa Kenya. Unapata by the way ukiangalia life ya Jamaica na ukicompare na Kenya, unajua zinakaga kuwa same.
Azinakaa kwa similar sana.
Zinakaga kuwa ni kama zinafanana.
Zinafanana, fanana, fanana.
Kitu yote inafanyika huku ghetto ukiangalia na ukicompare na huko Jamaica zinakaa kufanana. Unapata lifestyle yenye kijana anaishi huku ukicompare na huko Jamaica iko kwa street hapa hivi, for example hapa Nairobi ukitembea utapata vijana wamejisanya mahali wametulia, wanakula vitu zao, wanasikiza ngoma.
Wamejitulia.
Nini nini vitu zinafanyika. Ukienda huko Jamaica, unajua zina hao pia wanafanya the same.
Hapo na the same thing. Unajua Kenya wamekuwa wakikoop up style yake. Unapata si through picha zake pia unaona picha zake. Hata kuna time yenye ulikuwa unapata ngadi vijana wako napiga tattoo, Ma teardrops za Kartel.
Ma teardrops.
Unapata mjamaa apiga tattoo the same same kama Kartel amepiga, unapata pia amepiga the same same tattoo pia.
True.
So unapata through picha zake pia, through lifestyle yao, unapata pia Kenya kuna copy style yao. Juu pia Kenya unapata pia hii situation pia ndo pesa tuna face hii struggle za mtaani, betrayal mtaani, ikuliwa na makarao, uwizi. So unapata hizo challenges tuna face. So apart from music, kusikiza ngoma zake, pia unapata vijana pia walikuwa nakaa wanaona hii lifestyle huyu jamaa pia, the same same lifestyle pia sisi tunaishi. So huyu jamaa ni kama ni mtu wetu pia. Ilifika at a point whereby unaona hadi watu walikuwa na muabudu pia.
True. But sasa wewe unadhani wewe unachukuliangaje government vile na government of Kenya vile nachukulia huu msee?
Au jamaa tu ni musical artist, ni musical artist na anafaa kuchukuliwa tu kama watu wengine. Though sasa Kenya walikuja waka tuseme ni nini niliwaingia. Juu unapata hadi town fulani ulikuwa unapata inajiita Gaza. Unakumbuka back in the days?
Hata Ukipita hapa kwa street pale hivyo mali tumepita, si umeona vile imeandikwa.
Unapata imeandikwa Gaza, unapata imeandikwa Gaza.
Gaza,
So ni kama jamaa alikuja kama idol wao. So unapata mjamaa anafanya something in the name of Gaza. So wakakuja waka create nini, cult yao pia. Mi naitanga cult. So unapata vijana pale mtaani wakuja waka create cult, wakaanza kujiita Gaza Empire. So kuona hii Gaza haikuwa all about usanii peke yake. Walivuka mpaka wakaanza kuingilia mambo na kuibia wasee. So tunapata back, nakumbuka back in the days Gaza walikuwa gun down, unakumbuka? Walikuwa na terrorize wasee vibaya sana. Zile part za Eastleigh, part za Eastland sana sana.
Ukiangalia pale
Ukiangalia part za Eastland walikuwa terrorize in the name of Gaza. So wanaona hii Gaza, hii ni group yetu. So apart from nyinyi kuconvert Gaza into something useful, mna convert it to kama crime, which pia iko poa. Ili affect watu wengi sana.
Lakini unadhani vile mi naona, unaona hapa hivi kwa street, naonanga ni kama Vybz anasikizwa huku ghetto sana. Juu ukienda pale, ukienda side za kama huko nini Upper Hill, hizo side zenye at least watu wanakuwaga wako fiti kiasi. Unajua Vybz asikiki huko.
Asiki huko sana sana.
But sasa ndo that's unapata influence mingi, unapata ngoma zile za Vybz zinachocha vijana huku sana.
Cha vijana mtaani.
Vile umesema tu, unapata kuna time fulani pale hivyo Kayole, ulikuwa unapata vijana manzee wamechora Vybz hapo hivyo kwa ukuta, wanaabudiwa.
Ni kama anaabudiwa. Unajua Vybz Kartel tumeona in recent years ngoma zake, video zake zenye amekuwa akishoot. Unapata anatoa video, yes ni video lakini inakuja in style of movie. Unapata anachukua anafanya vitu fulani kwa vida
Zinachochea.
Yani zinachochea vijana. So it's like jamaa anajiona superstar. Jamaa anajua akipiga crime ni nini ndio atafaidika nayo. Hapana, kumbe anasahau jamaa anapiga tu video tu. Ni vitu ziko behind the scenes.
Kweli.
Unaona? Alafu pia unajua pia alafu unajua pia after pia Vybz Kartel kushikwa.
Ni ile tu anataka video ikuwe at least
So pia ikapata hiyo morale. So wakaona hii kushikwa hii ni kama wewe ni superstar. Uko ndani, uko kwa jela, but unapiga bado vida zako, unapiga bado music yako.
Music,
So kila mtu anataka kama yeye. Kila mtu anataka tu akopi tu style yake venye tu wako venye yako.
True.
Yani ilifika at a point whereby jamaa anamwabudu manze.
Na vile umesema tu kweli, unaona Vybz ukiangalia life history yake, mostly vile ukiangalia ngoma zake most unapata gani zile zinachochea. Kama for example ukiangalia ile nini, ile kuna ngoma fulani anakoga ametoa inaitwa Who Trick Him.
Who Trick Him, eh.
Who Trick Him, umeona? Blackberry. Blackberry umeicheki, kama hujaiona video enda uone.
Unaona video ndo angalia video za huyu jamaa.
Unapata gani video fulani inachochea, yani kwa street kuna jeshi fulani unapataga ilienda ikachokoza jeshi ya mtaa fulani.
Fulani.
Alafu unapata hiyo jeshi imechokozwa inaenda inaita jeshi ingine, jeshi yao, wanaenda wanaingia vita. So unapata kwa street pia vijana wakiona hivyo inakuwa ni Wanataka kucopy hiyo style.
Pia wanataka kucopy. Hiyo Style.
But hawajui ule jamaa ni video tu na shoot, at least ngoma ikuwe na meaning fulani ama utamu fulani.
Tamu fulani.
Yeah. Unacheki? So mi kenye naweza sema vijana hapa hivi nje, kuna kitu unaweza kuwa unafanya. Mimi kama nimekuwa famous, nataka kuonyesha life vile Ghetto inakaa. Mi naonyeshana. Ufai kupractice.
Ufai kupractice
That's why unapataga kuna video zingine ukiwatch kama zile za reso, unaambiwanga don't try this at home.
at home. Wewe vile umesema ni kweli. Unapata vijana pale wanataka kucopy kila kitu huyu jamaa anafanya. Jenye street pia imekuwa ni tough manze.
Street imekuwa tough.
So jamaa hata kama ni idol wako ni aje, ufai kucopy hadi vitu mbaya mbaya anadu.
Style.
Unaona? Hiyo si ushujaa. Apart from hiyo unataka kutengeneza jina, lakini mimi naona ni kama walikuwa wanataka kutengeneza hiyo Gaza ikuwe famous hapa Kenya. As in kama wanataka kucapture attention ya wase. Waseme ni aje pia sisi tuko na gazeti, tuko na gazeti huku.
But sasa si ati kuna Vybz, kuna time alikuja akacomment akasema vijana wa Kenya wache kumwabudu yetu ni uliona comment, si ndio?
Tu ni artist. Nilionanga hiyo comment. Alisemanga juu kuna pelifikanga di alibonga walikuwa wanauliwanga wengi sana.
Alipost kitu fulani fulani hapo Facebook. Vybz alibonga juu vijana madheo walikuwa wanauliwa sana.
In the name of Vybz Kartel kumworship.
Vijana Vybz alikuja akaongea mwenyewe akasema yeye mwenyewe hata juu gava ilikujanga ikamuingilia ikakuwa ni anachochea vijana waendelee kufanya vitu mbaya mbaya.
Crime, waingilie into crime.
Alicome through akabonga akasemaga vijana waache kufanya hizo vitu, yeye ni msanii tu.
Yeye ni msanii tu kama kawaida. Lakini ameinspire vijana pale mtaani, unapata mtu kama Rudra Kartel pia. Unapata Rudra Kartel ni mtu anakopi style yake. So huyu jamaa uko fan wake mbaya. So unakuwa fan hadi unapata hadi wewe mwenyewe una feel ni kama una feel wewe mwenyewe ni Vybz mwenyewe.
Ni mfano wake. Unazama, yani unafeel kama wewe mwenyewe ni Vybz.
So unakuja pale mtaani hata mimi naona mistari zake kwa kichwa pia. So unaonekana pia mimi ni msanii.
So tupigie moja hapo hivyo.
Hizo ni kitambo, hizo ni TBT bana. Lakini alikuwa fan wangu, alikuwa fan wake mbaya sana.
Tupigie moja mbaya hapo hivyo.
Alikuwa fan wake. Kuna mimi naweza kuambia tu ngoma zake za inajua.
Piga mstari, piga.
Najua ngoma zake mimi kama Summertime, Rapping Shop, Clarks, Fever, hadi yenye ametoa juzi pia. So mimi hata mimi still up to date nasikia ngoma za Vybz Kartel.
Vile unaona vile tulianza nini show, nilikuambia kuna kijana tulikuwa naye hapa jana, ule mwenye tulipiga naye show. Huyo jamaa aliniambia kuna time alikuwa anapiga crime design, hakuwa anatambua kitu yoyote. Nikamuuliza swali moja, how comes ulikuwa unapata courage ya kwenda kuibia mtu mchana? Jamaa aliniambia kuna pale hivyo ukienda pale Mathare kuna kuwaga na base inaitwa Nigeria. Wanaenda wanabuy zile madawa zile zenye wanapeaga wale wendazimu wanapeaga pale Mathare Hospital.
Mathare Hospital.
Wakishameza hizo dawa alafu wakuwa wanasikiza ngoma za Vybz zinawachocha mbaya.
Nacho.
So inampea courage design, kitu ile ngoma inasema ndiye anafanya.
Ndio nafanya.
Basi sijui kama Vybz kuna ngoma yake yote yenye ina haichochei.
Ngoma zake throughout the years tumeona zilikuwa zikichochea tough na ni robbery, unapata ngoma inaongelea about robbery, inaongelea about extortion, police brutality, killings. So unapata hard life pia, unapata nini city pia imekuwa ni tough manze.
Hard life tu.
So unapata unaona between 2016 hapo 2020 ulikopata vijana wengi sana walikuwa waliuliwangwa ya kukuwa die hard wake sana.
True.
Jamani, die hard fan mbaya sana. So anaona kitu anafanya ako right. Juu kama huyu ndio Mungu wao na mwabudu na anafanya hii, anafanya kitu anafanya. So pia mimi lazima 2020 hapo vijana waliona taabu.
Ilikuwa noma sana.
Waliona taabu. Eastlands
But huyu jamaa alikuja alianza kuwa fame na ile ngoma ya Clarks, kuna ile ngoma fulani ya Summertime na ile Ramping Shop yenye alipiganga na nani Spice.
Summertime. Spice nakumbuka.
But unadhani huyo jamaa anajulikana nchi zingine apart from Kenya kweli?
Ule jamaa ni world boss. Tumeona hata show yake ya kwanza, concert yake ya kwanza ile Freedom Street, alitoka kutoka jela.
Hiyo yenye alipiga after kutoka jela.
Watu walikam, pata ma private jets zilikuja kumuona huyo jamaa.
By the way jamaa watu walitokea. Jamaa.
So huyo jamaa apart from hata Kenya, hata sema tu Afrika mzima ameconquer. Ndio kwa ndo ajite world boss, na anasikika kila pahali. Ndio hata sasa akisema anakuja Kenya, hey, wacha hata Kenya, Afrika mzima watakuja Kenya kuangalia huyo jamaa. So huyo jamaa kuna venye pia ana inspire pia mayouth pale mtaani. So through his musical journey pia mjua youth akiwa pale akiona life history yake. Na pia mtu kama mimi na niko the same same tu kama yani venye alipitia akakuja akakuwa well known, ndio venye pia napata na kuchochea nasema pia mimi naweza kuwa mtu kama yeye, unaona. So napata yeye through hiyo ku struggle pia mtaani pale, yani background yake pia ilikuwa mzuri sana. So ni kung'ang'ana, alikuwa anang'ang'ananga tu.
Kweli. Yeah, by the way, it's high time pia sahi mayouth pia hata kama si kuchochea watu wanafai kufuata a good part of Vybz Kartel. Unaona?
So, ameng'ang'ana pia.
Vybz Kartel ni mtu ameng'ang'ana, ni mtu vile umesema tu jamaa alikuwa ni mtu wa street anaishi tu maisha hivi hivi. But through alijituma. Yeah.
Alijituma tu.
Kijana alikuja akashikwa bana. Jamaa amekaa for how many years in jail? Alishikwa nikiwa class 7.
Kaka.
Ameachiliwa after nimekawia kawia nje, nishamaliza hadi form 4.
Yeah, lakini Alikaka. Sijui exact date, lakini alikuwa anaimba.
Jamaa alikuwa anaimba. Ingekuwa ni msanii mwingine, si angekuwa ameacha hadi shughuli, ameacha kuimba mpaka ame give up.
Ame give up.
Juu ile life anaishi kwa prison. Jamaa amekuwa akipiga maaudio. Na unajua kuna interview fulani nilichekia Vybz Kartel. Jamaa kumbe alikuwa anatoanga hizo audio zake, alikuwa anaimba na simu.
Si ndio?
Hakuwa anaenda studio. Jamaa alikuwa ana produce ngoma tu na simu yeye mwenyewe na post.
Na post.
So jamaa amekuwa akijituma pale hivyo. By the way, kuna time nilikuwa naingiaga nini? Nilikuwa naingiaga Facebook, naingia Google na search mse. Juu bado kuna time nilikuwa nimemtambua, nilikuwa na search huyu jamaa anaendeleaje pale prison. Nimecheki video zake fulani hadi kuna time nimeita mabest. Hata wewe si ulikuwa.
Nilikuwa na kuhizo enzi.
Naonyesha huyu jamaa ni Vybz mnakataa. But unaona time alitoka ilikuwa tu ni yeye.
Ilikuwa tu ni yeye bado.
Unapata tumbo ilikuwa imefura, yani mashavu, but
Ni noma pale, unajua pale ukishuka pale jela na inakuwa ni kama ni mental stress banze.
mental disease.
So wewe niambie, wewe ulikuwa milionea, alafu ukashikwa, ukakaa ndani na uko na do na do kusaidia.
Kweli.
Unajua sana kuna mental challenge pia. Lakini uzuri alikuwa na kitu ilikuwa na push going.
True.
Kama hiyo musical industry yake ilikuwa na push going. Lakini kuna pale fianga di gava yenyewe ilikuwa inaogopa. Unajua hivyo?
But I think hiyo jamaa kuimba akiwa prison ilikuwa tu ni sign ya kuonyesha mafan bado jamaa ana exist.
Bado anakuanga na exist bado.
I think ilikuwa tu ni the way of communication to fans.
Of communication pia to fans pia. So though wako na fans wengi hapo nje.
So wewe unafikiria Kenya sahii, vile Mike Sonko alishaamua, wako in agreement Vybz anafai kukam Kenya.
Anafaa kuwa Mkenya by the way, anafaa kuja Kenya.
Unafikiria situation ya Kenya itakuwaje hiyo siku?
Akikuja Kenya itakuwa ni noma. Lakini tuseme tu ni kusikizana tu. Unajua hata sahii, unajua hata nikwambie, hata sahii gava yenyewe inaogopa mtu kama kukuja Kenya.
Kusikizana aje?
Juu unajua yule jamaa kuna fans wengi.
True.
Na fans wake unapata ni ma-Gen Z ama ni ma-youth. So pata hata itakuwa ni hard kwake akikam Kenya kucontrol hiyo youth.
True. Kuko crowd.
Unajua sahii youth ndio sema take over the government sahii.
Kweli.
Hao ndio wanasikika. So akisema wakioccupy mahali hata watakuingia sare wataingia tu sare.
True. True.
So hata hatuna hata mahali fiti. Mahali penye tunaweza mhost.
By the way, mimi nilikuwa nasema ukweli, nilikuwa nasema hivyo.
Unajua sasa hiyo ndio sasa ni challenge sasa hii.
Unajua challenge big hata kama promoter ameamua kumleta, Grau hatuna ground fit yenye inaweza host.
Promoter ameamua kumleta hapa Kenya. Inaweza mhost.
For example ukiangalia pale Kasarani, gava hata ikiamua, promoter akiamua Vybz anaenda Kasarani, government lazima ikuwe ama promoter wakuwe ready kufanya repair.
Watabomoa. Repair.
Juu vile zile vitu zitaharibiwa pale ni mingi.
Na pia utapata watu pia wanataka kuingia pia bure.
KICC. KICC hata haiwezi toshea.
Wanaweza haribu. Hata wao wenyewe hawezi kubali.
The only place mimi nilikuwa na prefer ni huyu msee akikuja Kenya anafaa kupelekwa ni pale Naivasha. Pale mali nini zinakuanga zile masafari rally.
Naivasha.
Unajua hapo hivyo ni base.
Ni open space. Ni open. Alafu ticket wakate online.
Yeah, ni open space.
Tena nakumbuka Freedom City yake, nakumbuka last time.
But sasa shida ni hiyo kulipa ticket itakuwa noma. Juu watu watakam free.
Zilikuwa sold out. Nakumbuka last time yake hata ilikuwa sold out. Na palifika hadi ticket ikasema hapana, kuna hata zingine zimebaki. Kule jamaa ni world boss. So watu wanangoja, unajua, unaona Vybz Kartel mtu anapenda Kenya. Na tumekuwa tukiona hata vijuzi nimeenda pale TikTok nilikuwa na akisend love to Kenyans. Anasemanga yeye ni born in Kenya pia. Ana feel ni kama hata damu yake pia iko Kenya juu hizi yenye alikuwa ndani, alikuwa anaanga news pia vile wa Kenya pia anajaribu kubuild empire yake pia. Unaona pia. So ni mtu anapenda Kenya pia. That's why anasema anangoja ma promoters wa come through na wamkuja wamhost hapa Kenya. So ni mtu mwenye ako willing, ako ready kukam.
Kukam.
Though sasa unajua sasa gava lazima iogope kidogo.
But enyewe government of Kenya itakuwa in a very hard situation.
Ni situation nyingine hard.
Juu kucontrol mayouth si mchezo.
Si mchezo manze.
Hiyo siku najua kuna watu wataibiwa, kuna watu vijana najua watauliwa, si ndio?
Kama kawaida. Ni world boss. Na bado ni idol ya wasee. So kila mtu anataka kumuona. Hata mimi akikam niko na hilo, lazima pia tutatokea tu.
Lazima tutatokea. Creative Television lazima ifike pale.
Lazima pia kitu pia ifike pale tupige interview. Hata tunaweza hata mhoji pia.
Tunaweza ingia hadi kwa platform bana tu.
Jule jamani, unajua jamani mahali penye amekanyaga mtu anachamak mahali.
True.
So hata kuja mahali kama show yako utapata views wengi sana juu yake.
So influence yake hapa Kenya imekuwa ni fiti na tumeona hadi nganya zimekuwa zikichorwa kwa jina yake.
Zimekuwa zikichorwa.
Ni vitu mingi tu.
Jamaa I think anafaa ku own home in Kenya, si ndio?
Hapa Kenya nafaa kuwa na nyumba hapa Kenya. So mapromoters manze hapo nje mnatuweka.
Mnatuweka sana bana, tunangoja date.
Mapromoters wengi.
Wanatuambia ni siku gani bana, watu waanze kujipanga.
Mimi niko na pesa yangu ningeekelea. Niko na yangu ningeekelea hiyo pesa.
Ungeekelea Vybz akam.
Na nimlete.
Lakini ukiangalia the part of huu jamaa ata host Vybz, unadhani ata hit ile target yake?
Hata atapita. Believe me, atapita. Vybz mtu anajulikana hata hapa Kenya. Ni mtu mwenye anajua hata before hata Kenya. World boss na Afrika mzima. So akikam, hata kama Kenya mtakuja, kuna part za nje zenye zitakam.
Zitakam.
Unajua bado hajakuja Afrika bado.
Hajai kuja Afrika. Hii ndio itakuwa first time yake.
Hajakuja Afrika. Atakuja first time yake Afrika. Na kuja Afrika atakuja Kenya automatically.
Kwa hivyo Kenya is a great country.
Kenya is a great country na tunanga tumebarikiwa sana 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 sana. Unajua kidogo tukifanya vitu kidogo kidogo dogo hizo jamaa, hata pia naona nyewe niko na mafans huku.
True.
Nimepata watu wengi wana madoko jina yake. Jamani, die hard. Die hard fan sana wa Vybz Kartel. Jamaa anajitaji jina yake. Azim Palma. Unapata pia matatu pia inachorwa kwa jina yake.
Palma, DJ Palma.
As in any place you go ni huyu jamaa. So apart from people listening to his music, ni kama ameconquer kila kitu hapa Kenya. Unaona? Jamaa amevaa shati imeandikwa jina yake.
But Vybz unajua sasa mahali amefika, hafai kuwa msanii mwenye bado anaandika ngoma.
Amemchora.
Ningekuwa manager wake ama advisor wake, ningeamua jamaa sasa ile mwaka jamaa amefika, si ya kuingia kwa studio kuimba, ni ya kupiga zile video zenye za zile ngoma zenye alikuwa na nini akiwa jela.
Zenye alikuwa.
Unaona?
Lakini mtu kama Vybz unapata ni mtu ako na lyrics kwa kichwa.
Zina come through mbaya.
Jamaa ameandika over. Mimi ngoma ninajua, ngoma mingi zenye najua zake ni mingi sana.
Tupigie mstari pale.
Na kuna ngoma zenye pia tujui.
Na mimi pia nikuprove wrong.
Jamaa ameandika over hata 5, hata 1000 songs unaweza pata. Which is possible. So pata style yake ya music imeinfluence watu wengi hapa Kenya. Unapata watu kama Kinata Toxic, Lyrikali wanakopi style yake. Gengetone, tumeona Gengetone recent years wamewahi copy hiyo style ya Vybz Kartel. So ni mtu world boss manze.
Na Vybz Kijana unajua amekuwa multi talented. Unajua jamaa anakuwa na voice karibu ine. Yenye akitoa ngoma anaweza kwa ngoma moja anaweza change voice hata mara 4.
Hata mara nne. Na pia apart from ngoma pia unapata
Anatoanga ngoma mbili mbili huo msee.
ngoma mbili mbili, na pia unapata style yake ya ngoma, unapata ametoa love songs, ametoa ngoma hizi za kawaida, pata ametoa ndio sasa rap pia na rap.
Hard rap.
So ni mtu ametoa ngoma tofauti tofauti. Apart from tu kuongelea tu, apart from kuongelea tu street life mtaani, ghetto life, real life stories, ameandika vitu mingi sana. Kuna love songs pale, wedding songs, juu kitaka pia kuna zingine pia ameandika pia kama reggae pia.
Yeah, true, true.
So ni mtu mwenye anajua nini anafanya kwa industry. So hapa kwenye tukapata mtu kama huyo, tunaweza kuwa fiti pia.
Unaonaje tukishikilia Rudra Kartel?
Rudra Kartel tukimshikilia mtu kama Rudra Kartel, Toxic Lyrikali, jamaa tukawashikilia kwa ground pia wanakam.
Wanakam, si ndio?
Wanakam pia.
Wanaweza iga hiyo mfano ya Vybz Kartel.
Wanaweza iga hiyo mfano wa Vybz Kartel in a good way. In a good way. So akina Rudra pia wanakam. Wanapiga, kijana anajituma pia Rudra Kartel pale. Tunauza mwingine pia anapiga matatu mingi. Shy Boy pia.
Ule Shyboy. Shyboy by the way pia ako kwa line.
So vijana hapo mayouth pia nimeona wamechukua hii take. So Vybz Kartel ameinfluence vijana wengi sana through musical industry na vijana wengi sana wanacopy style yake. So iko tu ni hiyo music industry peke yake. Vijana wasijinvolve na mambo na crime juu yeye labda juu yeye venye alikuwa. Unajua yeye naye si Mungu, so ni music tu ndio fanya watu wapige tu vida, wapige music, au sio?
True that. Yeah, man. I feel tunafai kuongea na manager atutafutie Rudra Kartel, si ndio?
Tunafaa Rudra Kartel kwa hii show.
Tumlete kwa show before Vybz come.
Vivyo Vybz Kartel. Juu yeye ndio fan wake mkubwa sana.
I think hiyo siku ndo sasa itakuwa ni ile siku yake ya kung'ara.
Akung'ara sasa. Jana niko sure akikuja Kenya watu kama kina Rudra lazima watakuja kwa show.
Hawezi kosa platform. True that.
Lazima pia watakuja kuona huyu ndio world boss wetu, huyu ndio role model wangu. So kila mtu akoiga kumuona, atakumwona toke perform tu.
So wewe unaweza ambia Sonko wa nini tukiondokea?
Mimi nasema promoters hapo nje bana, mnatuweka mwanze. Tufuate world boss hapa Kenya bana. World boss aku come through, Show hata kama ni show yake ya kwanza, maboy watabambika tu.
Yeah, man.
Maboy watabambika tu kumuona tu. Unajua ni muda. Ni muda sana. Hata wengi wao pia wamekufa hata kabla bado hawajamuona.
Hawajamuona.
Wale madai hard wake pia unaona. Sasa sisi wenye tuko sahihi inafaa kikam through tutakam. So akina Sonko, leo akina Sonko, mbona si ni wengi? So Sonko manzee afanye maneno.
Afanye kitu, si ndio?
Fanya kitu Sonko. Tulete World Boss hapa Kenya, tutafurahia.
Yeah man, si ndio? Tunasemaje?
So mimi na boy naambia mayouth pale nje hii, naambia watu wajitume tu. Tumeona through Vybz Kartel, tumeona ni mtu amekuwa kwa mless, amekuwa kaandika lyrics zake kwa mtoi. So nothing is impossible. Na pia there's time for everything. Na pia usiwahi give up kwa hii life.
True that.
So usiwahi sema ati uko too late. No, there's no too late. Wewe ndio bado hujaamua kufanya kitu unataka kufanya. Kama kuifanya utaifanya tu. Mtu kama Rudra Kartel mtu aliamua akasema acha ni kuwe mtu kama yeye. Na sasa tunaona vile sasa maisha imempeleka, ameendelea endelea sana, toa ngoma zake pia kivyake. So unapata pia vijana wajitume. But from pia unaweza kuwa pia uko na ka hidden talent mahali which ni usanii. Labda unang'ang'ana kupiga shughuli fulani lakini hiyo si kitu yako. Jaribu pia usanii. Usanii pia inalipa. Usanii pia inalipa. Iko na do.
Na silisikia unadai kuwa msanii?
Pia mimi naenda kuwa msanii.
Love song ama
In coming recent years mtakuwa hapo kwa nini? Kwa screen zenyu. Pia mimi naenda kuandika mistari zangu pale na pale. Pia mimi nikuje na kitu moja, kusanii lazima ukuwe creative.
Lazima ukuwe creative.
Lazima ukuwe creative.
Ujue nini unaletea watu kwa meza.
Lazima ujue unaleta nini watu kwa ground. Na hii ngoma yako pia ina involve kina nani, unaona? So pia si ngoma unafaa tu kwa tusanii tu ni kitu amka asubuhi nasema nataka kuwa msanii, hapana. Inachukua process, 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 process. Hata mimi niko na ngoma zangu lakini nakuja ku release siku moja.
True that.
Kuna ngoma zangu nimeandika andika mbili tatu hapo hivyo. Na siku moja nikipata time mtazisikia tu.
True. Yeah man. So my youth manzee, vile tumesikia tu hapo hivyo kwa Pinches, Mike Sonko manzee unatuweka sana.
So
Ni kitu tumekuwa tukingoja for long.
weka sana. For long sana.
Tujaipata msee mwenye anakam kusikiza vijana vile Mike Sonko.
Vile Mike Sonko umesema.
So Mike Sonko manzee, big up sana, umefanya kitu ingine fiti sana. Hata mimi nilikuwa natamani sana time ifike nione Vybz Kartel hivi na macho. But najua this time, in fact ni mwaka, si ndio?
Ni mwaka tu, ni mwaka.
Ni mwaka at least naenda kuona Bazenga manzee. Huyo jamaa nilikuwa nimemtambua back then hapo Primo.
Jo.
Nilikuwa natambua Vybz mbaya na hata bado sasa namtambua. So umeona ringtone yangu hata nikipigiwa ni Vybz imeimba.
Ni yeye. Mimi nilikuwa na kitabu lyrics, nilikuwa nimeandika kama lyrics. So ngoma kama zile akina Coloring Book. Lyrics iko hapo kwa kichwa. Langa nimeandika, langa nimeandika script.
Piga, piga buda. Piga nikupigia hadi yangu ujue mimi pia natambua.
Sasa ni venye sauti pia tumekula kula chumvi kidogo kidogo, lakini lyrics na tuko nazo.
Yeah man.
So pata influence yake ilikuwa influence sana, lakini jamaa mfine sana.
Yeah man. So mayouth hapo hivyo mtaani manze, make sure unafanya kitu fiti na kenye ndaambia mayouth, fanya kitu right at the right place at the right time, si ndio?
At the right time,
Yeah, ndo hata ile time yenye Vybz ana come at least kupate pale. Isikuwe ati nani hajaenda kwa show ya Vybz juu alimado ama juu kuna kitu ilimfanyikia mbaya.
Uko ready, Ndio sasa.
So to keep in touch manze, watu wapige mboka, watu wafanye kitu inafaa, alafu tu bonga na brother yako, si ndio?
Bonga na bro pale mtaani.
Bonga na bro. Kitu yote na kusumbua, make sure ume reach out Creative Television, ushare, alafu tutasonga.
Ndio sasa. Alafu pia kama kuna story hapo nje, we feel free.
Yeah man. Yeah.
Utatuchapia kwa hii namba yako hapo hivyo kwa screen yako hapo hivyo, alafu tuta vibe tu.
True that. Yeah man.
So until next time, God bless.
God bless. Yeah man.